Kwamba kuna nchi yetu imefikia sehemu mbaya sana, na sikutegemea wale ambao tumeishi, tumeona, tumeishi wakati wa utawala wa Mwalimu Nyerere, Mungu ametujalia hai mpaka sasa hivi, kuona taifa linafikia kiwango hiki cha yani utawala kukiuka katiba hiyo hiyo ambayo kuna mwingine hapa Abudi msikia anasema wala hamna katiba, lakini impunity ambayo haina level, haina kipimo, Shangazi Maria, inafanywa na serikali, inafanywa na viongozi chini ya kiukwaji wa haki za binadamu wa wazi wazi, unafanywa under the watch of our president, yani rais ambaye ni mkuu wa nchi. Mambo haya yanatendeka, yupo na yuko na furaha. Na juzi mmemsikia anasema Tanzania hakuna maskini. Yani ni kiongozi wa namna gani ambaye hana huruma, hana sympathy na wananchi wake? Chuki ambayo Shangazi Maria naishuhudia kwa polisi inanifanya nifikirie kwamba kumbe wahalifu, watu wanaweza kufanya uhalifu mkubwa, hata kukuua, kukupoteza, kukuteka. Ni taasisi ya umma ambayo inagharimikiwa na kodi za wananchi. Ukiangalia ile clip walivyokuwa nampiga Mdude, nikawa najiuliza kwamba hawa watu wana chuki, yani hawa vijana wetu polisi hawa wana chuki ya namna gani dhidi ya wananchi? Mimi sielewi Shangazi Maria, wana kitu gani ndani ya mioyo yao, kitu inayowaongoza kufanya ukatili wa namna ile? Hawa kuna wakati walituita mbwa koko, wanakuita majina haya yote mabaya ili wakutendee unyama. Kina Soka, Mlei na mwingine anaitwa Mbise, mpaka leo Shangazi Maria hatujui wako wapi. Na ushahidi sio circumstantial, pia ukiwa corroborated na mazingira na vitendo vinavyoonyesha kabisa kwamba jeshi la polisi wamehusika kufanya kitu cha namna hiyo. Juzi kuna mama sio anaitwa Aisha wa Chadema, wakamteka, wanawawinda binadamu kama mnyama. Anasema anapanda gari, kuna mwanamke mmoja akawa naye, kumbe huyo ndiye anamfuatilia. Wanampeleka porini, mtu mzima, wanamvua nguo polisi, wanampiga picha. Yote haya yanatokea, yanazungumzwa, hatujamsikia rais anakemea au kuonyesha kuchukizwa na kitendo hicho, kwa sababu wanaotendewa ni wapinzani wake wa kisiasa. Juzi nimeona clip moja nikashangaa sana. Polisi ameintervene mkutano ulikuwa nafikiri wa Chadema wa kampeni, anahutubia polisi, anawadiktetia namna ya kuongea kwamba mkiongea hivi na hivi, hapana, mnatakiwa muongee hivi na hivi. Polisi manake ni kwamba opposition politics, yani siasa za Tanzania ni kati ya polisi na vyama vya upinzani na hasa Chadema. Bila aibu, yule polisi anahutubia mkutano wa siasa bila aibu kabisa. Kama juzi kina Mbowe na wenzake walitenda kosa la kikanuni kwenye kampeni, kuna redress yake ya kikanuni. Hii haikuwa criminal offense ya polisi kuintervene.
Katiba ya kampeni polisi inawahusu nini? Na Nchimbi yupo anakuja anaongea maneno ya dayada, maneno ya sijui ya ajabu ajabu sijui. Sasa unasikiliza unashangaa sana yani. Juzi tena hapa hapa Mwanza polisi wanasema tumejiandaa kuhakikisha kuna amani wakati wa uchaguzi. Kwani sisi wananchi tunataka kwenda kuchagua, kuna shida gani? Kuna tishio gani la amani? Wewe shanga tisho vingi, mkipiga kura mwende nyumbani. Kwani tusipoenda nyumbani kuna nini? Kuna kitu gani mnataka mfanye kwenye hizo kura kiasi ambacho mnataka mkifanye watu hawapo? Watu nini? Lakini polisi wako, tunataka kuhakikisha amani sijui na nini wakati wa uchaguzi. Na rais alisema, aliwaambia wanajeshi wakati fulani, sijui mwezi wangapi, anaambia mjiandae. Kwa nini serikali yetu ina militarize zoezi la kiraia la kupiga kura tu? Ni mtu ameamua tu mawazoni mwake naenda kumpigia XYZ. Kwa nini mnaifanya na kuwa kama fertile ground ya crimes? Yani kwamba kutatokea crime, ni karatasi ile unatia tiki unaondoka. Unaweza ukatenda jinai gani pale, kiasi ambacho polisi wanasema wamejiandaa? Maana yake ni nini? Wanataka kuiba uchaguzi, kuiba kura, kufoji matokeo, kutangaza watu walioshindwa wameshinda kwa nguvu, na wanajua kwamba wananchi mtakataa. Wao hiyo ndio amani wanayoitaka. Jeshi la polisi lina wasomi. Sidhani kama msomi jeshi la polisi alikuwa Saidi Mwema peke yake. Nafikiri wako wengine humo ndani. Hawaoni aibu. Ni wapi? Na hawa watu hawa senior wengi sana wamekwenda kusoma Marekani, wameenda kusoma Uingereza, wanasoma haya mambo ya usalama, wanaenda kusoma huko, wanasoma nchi ambazo zina mfano mzuri wa kuheshimu haki za binadamu, lakini wakija hapa wanageuka wanakuwa wanyama. Na CCM wao wamewakabidhi, ndio wanafanya politics. Uliwahi kuona wapi polisi anaenda kuhutubia mkutano wa siasa? Hiyo podium aliipataje? Alafu ana dictate, mkiongea mseme hivi, mseme hivi, mseme hivi. Hata aibu hana, kwa sababu wakati wa kampeni ni wakati huru, wanasiasa wanaongea sera zao, wanaongea ilani zao. Sisi wapiga kura ndio tutaamua. Kwa nini polisi mnataka kutuingilia kuhakikisha sijui tufanyeje? Kwa nini msituache tuwe free kuwasikiliza? Kwani sisi hatuwezi kujua kwamba Shangazi Maria huyu mwanasiasa anaongea mambo ya kipuuzi? Yaani sisi hatuna hiyo akili wananchi, mpaka polisi aje kutuguide kwamba huyu anayesema hivi, huyu hatakiwi kusema hivi. Yaani akili zetu zote tumewapa polisi, wao ndio tusubirie, watatuambia nani anatakiwa asemeje, ndio mtu sahihi. Hiyo ni aibu kubwa. Nilitaka kusema tu hicho Shangazi Maria, ni aibu kubwa kwa jeshi letu la polisi, na lina wasomi mle ndani, wana watch, wanakubali watu wanatekwa, watu wanapotezwa, na sio kwamba wamefanya kosa lolote. Wanatumia haki zao tu za kisiasa kusema mambo ambayo wanaona wao sio sawa, basi kukosoa. Lakini polisi wanajichukulia jukumu la kulinda hawa watu kama ekalti, kama mfumo fulani ka dini, imani kali. Yaani kama rais ni kama Mungu fulani hivi ambaye huwezi kumkosoa.
Juzi anasema nchi haina maskini. Maana yake hayuko connected kabisa na jamii ya Watanzania. Ni kama tumeletewa rais kutoka taifa jingine. Jenerali Ulimwengu siku moja aliwahi kusema huyu rais anatakiwa kuielewa nchi. Alikuwa sahihi, Shangazi Maria. Rais wetu haielewi nchi yetu. Polisi na majeshi na usalama wangejitenga ili wananchi watumie haki yao kuonyesha, kutoa mandate au kutokumpa mandate. Kwa sababu ukiona yote haya yanatokea, Shangazi Maria, ni kwa sababu tuna kiongozi ambaye haielewi nchi. Kuwateka hawa vijana watatu, nataka waue kwa kosa gani? Yani kwa kitu gani walichofanya? Hata unayeenda kuwaua aliyekuwa na pull trigger kumshuti Sativa, kwa kosa gani? Kurusha placard ya mgomo wa Kariakoo, anastahili kufa. Matendo haya, Shangazi Maria, nimalizie kwa kusema yanaonyesha rais wetu ana moyo, ana roho ya namna gani. Mnaweza mkamwona anacheka, anazungumza, anahutubia vizuri, anafanya utani na nini, lakini matendo haya, na Biblia inasema mtawatambua kwa matendo yao. Maana mtu hawezi kutoa asicho nacho, mtu hutoa alicho nacho. Ukiona matendo ya uongozi wa nchi yanaelekea kwenye ukatili, kupoteza watu, kuteka, kuua mzee kibao, hiyo ndio roho ya kiongozi, ndio kilichoko ndani, kwa sababu mtu hutoa alicho nacho. Hiyo ni law, hiyo ni principle, Shangazi Maria. You cannot give what you do not have. Kwa hiyo hiyo roho hiyo inayokondoni na kuchekelea watu wamepotea inaitwa vidrama. Mbwana Kombo pale Muheza, sijui Muheza, sijui Pangani, sijui wilaya gani hapo Tanga hapo, siku 29 wanahangaika watu. Siku ile ya vurugu ya kunini wali drop kitambulisho chao. Nafikiri ndio kisa, kwa sababu ilianza watu, huyu mtu huyu kwa mahali fulani, huyu ni polisi, huyu ni nani. After 29 days wanakiri wamekaa naye Shangazi Maria 4 months bila sababu yoyote ya msingi. Huyu jamaa hajafanya uhaini, hajafanya ugaidi, hajafanya kosa lolote la kumnyima haki yake ya kikatiba ya kuwa huru, kuhesabika hana hatia mpaka itakapohakikishwa mahakamani kwamba ana hatia. Juzi wanamwachia tena, imekuja tu ghafla, naona kwenye mtandao amelipa 80,000. Nikafikiri labda aliyeandika labda amekosea, labda ana maana ya labda milioni 8 na labda 85,000. Familia yake Shangazi Maria inasema wameuza mashamba nafikiri karibu yote ambayo familia ilikuwa inategemea kwa kuishi, kugharimikia, haraka kumtafuta, kulipa sijui nini, wameuza mashamba. Mtu hutoa kile alicho nacho. Utatembea, utaenda Brazil, utaenda wapi, lakini kama matendo haya yanafanyika, manake wewe ndio una condone, kwa sababu wanasema the buck stops with you. Ukiwa mkubwa anakuja kuachiwa Mbwana Kombo, wamemnyima dhamana hizi ni mara akawa gerezani. Gerezani anasema angalau sasa, kwa sababu ikawa formal inajulikana huko gerezani, akawa yuko salama. Anakuja kuambiwa alipe 85,000. Shangazi Maria, tumetumia kodi kumtunza huyo miezi Kujumlisha na ile miezi waliokuwa nao wanamzunguka naye mafuta na nini, miezi 5. Wananchi tunagharimikia mtu ambaye hana hatia, na gharama za kumtunza na kukaa naye jela, sijui magerezani, kutembea naye, walivyomteka siku walikuwa wanamtembeza wapi, mara msikie Bariadi, mara si wapi. Ni mamilioni ya pesa yametumika, Shangazi Maria. Alafu kwa kosa la kutoa shilingi 85,000 faini yake, sijui siku kufungwa siku 15. Hata hakimu haoni aibu. Mahakimu wetu mnafanya nini? Huyu mtu amekaa miezi 5 under serious torture, ameteswa. Unakuja kutoa hukumu afungwe siku 15 bila aibu. Huwezi hata kusema kwamba kwa sababu amekaa ndani miezi 5 he can walk free. Ipo hiyo, wanasheria wanaweza kuambia hapa, lakini bado wakang'ang'ana alipe hiyo 85,000. RPC wa Mbeya alikuwepo, wa Tanga alikuwepo, RC wa Tanga alikuwepo, IGP yupo, DCI yupo. Mambo haya yanafanyika. Maana yake sasa wananchi tunatakiwa tuliogope sana jeshi la polisi. Sio sehemu salama, sio sehemu salama kabisa. Na hata wanaoripoti, Shangazi Maria, kuna watu wameibiwa wanaripoti polisi, ukipewa story wanavyotendewa, ukishamripoti criminal, kama ana pesa yeye juu kidogo anawapa, halafu unashangaa tu kesi huu, sijui tumempa muda, sijui tumefanya nini. Ha, criminal. Sasa badala ya kusikia kwamba kwenda polisi ni sehemu salama, sasa hivi inakuwa the most dangerous place to be. Na haya yanafanyika under the watch of the head of state. Hatuna mtu mwingine wa kumsema Shangazi Maria. We sorry. Yeye ndio kiongozi wa nchi. Mnamwita comforter in chief. Baada ya kuwa jamhuri 1962, before that tulikuwa chini ya Malkia au mfalme wa Uingereza. Tulikuwa na waziri mkuu, hatukuwa na rais. Tulipokuwa jamhuri tukawa na rais, tukachukua madaraka ya ukuu wa nchi tukampa Mtanzania mwenzetu. Ukiwa mkuu wa nchi, maana yake ni kwamba wewe ni rais wa kila mtu. Hata kwenye demokrasia ya vyama vingi hatukuchagua kwa sababu una kofia ya mkuu wa nchi, wewe ni rais wetu.
Joseph James, muda umeenda sana, naomba ukamilishe kwa sababu bado Abdulkarim naye anataka kuongea. Kwa kweli tumeshachoka sana kutokana na kwamba inakaribia saa 7. Kwa hiyo naomba nikupe dakika moja uhitimishe, alafu nimpe Abdulkarim.
Asante sana.
Asante.
Kwa hiyo responsibility ya ni yeye, hata kama hatumpendi, hata yeye ndiyo yuko responsible. Mambo haya yakifanyika ni yeye. Anaweza within a minute anaweza kusema haya mambo ya stop, naye akastop. Shangazi Maria, nakubaliana na mapendekezo ya watu, tunahitaji kuwa kitu kimoja kupigana na huu uovu. Asante sana Shangazi Maria.